نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وعلى آله وأصحابه وسلم. أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى في طاعته. Imma watukufu wa Islam, awali ya yote twapenda kushukuriza, imma kutanguliza shukrani kwake Allah subhana, na rehma na amani pia kumtakia mtukufu wa daraja ya nabii wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma khutbatna al-yawm سنعيش معكم في باب قوله تعالى: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Ndiko khutba yetu, anwani itaishi hapa katika utakasiko wake Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, tunapozungumzia subhana ni kauli pana. Subhana pana urefu wa majambo kwa wale wenye fahamu wao, lakini subhana imo pia nje ya Rajab, ndani ya Rajab, na ndani ya Rajab yako matukufu mengi, miongoni mwao ikiwemo hata qissatul Mi'raj. Allah akatuambia subhana alladhi, utakasiko ni wa yule ambaye asra bi'abdihi, amempeleka mja wake lailan, katika usiku mmoja, min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa, kutoka katika msikiti alharami uliomtukufu Makkah, ila almasjidi alaqsa, na kuelekea katika masjidi alaqsa iliyomo Palestina. Huyu ndiye Mwenyezi Mungu ambaye ametakasika kwa upelekaji wa kumpeleka mja huyu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika usiku mmoja, usiku ambao ulikuwa na maajabu. Mja ambaye mwenye kupeleka naye pia kupelekwa alikuwa na maajabu. Ndiyo mja ambaye alipelekwa kwa usiku mmoja, ikiwa ni sehemu kwa kutumia usafiri wa nyakati zile, ilikuwa anatumia kwa muda wa miezi minne mitatu, anatumia farasi wenye ngamia na kadha, lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kupitia usiku mmoja, Allah akasema subhana, subhana, utakasiko ni wa kwake. Subhana alladhi, ametakasika yule ambaye asra bi'abdihi, amempeleka mja wake min almasjidi alharami, kutoka msikiti alharami ulio Maka, ila almasjidi alaqsa, na kuelekea alaqsa alladhi, eleweni aqsa ambayo barakna, Allah asema tumeibariki sisi, haulahu, kuanzia ule msikiti wenyewe na vile vilivyozunguka katika msikiti. Lengo si jingine, Allah anasema linuriyahu, ili tupate kumuonyesha min kutokamana ayatina, na baadhi ya alama zetu, ima ishara zetu. Innahu, hakika yake Allah aliyemtukufu aliyembeba mtume huyu kutoka Maka na kumpeleka Palestina, as-sami'ul basir, ni msikivu na ni mwenye kuona. Kwa hiyo innahu huwa as-sami'ul basir, Mwenyezi Mungu ni msikivu, al-basir, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuona. Kwa hiyo tunaona utakasiko ni wake Allah subhanahu wa ta'ala kwa kubeba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutoka Maka na kuweza kuelekea katika eneo linaloitwa Palestina, Baitul Muqaddas. Kwa hiyo subhana, utakasiko ni wa kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Subhana, ametakasika katika kila namna. Subhana, ametakasika na kila sifa mbaya. Subhana, hawezi kukutwa na shutuma za namna yoyote. Subhana, tambueni huyu ndiye muumbaji wenu. Subhana, tambueni huyu ndiye ambaye kamtoa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika hili hakuna ukinzani. Kwa maksud, baadhi ya watu wakasema hapana, mtume hakwenda, bali hiyo ni history. Kwa maksud, baadhi ya watu wakasema hapana, ilikuwa naota, hiyo ni ndoto. Lakini ikawekwa surati Isra.
Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Kwa hiyo subhana, utakasiko huu ni wa kwake Allah subhanahu wa ta'ala katika namna ya kumwenzi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akasema taqaddama awwal alqital anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam suila, Mtume aliulizwa an tafsiri subhanallah, kuhusiana na tafsiri ya neno subhanallah. Aliulizwa nini Mtume kilichojificha katika subhanallah? Ni neno la kawaida subhanallah, kuna lipi ndani yake? Faqala, bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, huwa tanzihu Allah ta'ala, hiyo subhana ni utakasifu wake Allah subhana kwa kuepukana na kila sifa mbaya, aibu na majambo yenye kasoro. Kwa hiyo subhana ni sifa, subhana ni dhikri, subhana ni katika kila namna iliyo mzuri. Kwa hiyo tambue Mwenyezi Mungu ametakasika an kulli su'i, kwa kila aina yoyote iliyo mbaya katika sifa, ima aibu ama mataji. Wa asluhu tabaud, anasema na asli yake ni kujitenga na yale yaliyo maovu. Lazima tujitengeni ili tupate utakaso ulio mzuri. Tutashangaza katika umma, ndiyo sisi subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Haya ni maneno mazuri tunayotamka katika midomo yetu, ila baada ya kutoka hapa yako majambo mengi ya aibu ambayo tunakwenda kuyafanya. Si utakaso mzuri katika sisi hali ya kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, tukumbushane, ni katika mwezi ambao ni adhim na ni katika mwezi ambao tunatakiwa tujipange katika namna kubwa ya ibada. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kheri katika namna ya utaji ulio mzuri. Allahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun fa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil haram إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا استغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.
اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Watukufu wa Islam, kwa mara ya pili naihusia nafsi yangu katika takwa Allah, pasina kusahau nafsi zenu ndugu zangu katika imani, pia kuwapa wasia huu wa takwa Allah. Allahumma ja'alna minal muttaqin. Bado tuendelee katika eneo hili La kutizama namna ambavyo subhanallah katupa sisi ihsan, subhanallah kampa ihsani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa neno subhanallah, uweko wetu katika hali ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Ibrahimu alayhi salatu wasalam asema, ya Rab, e Mola wangu, ma jazauhu man sabbahaka, ma jazauhu, ana malipo gani, man, yule ambaye sabbahaka, ataifanya tasbihi kwa ajili yako. Tuitafuta subhanallah. Mwenyezi Mungu taomba kutambua hili. Ima Ibrahimu hili jambo anauliza kwake Allah subhanahu wa ta'ala, asema fa auha Allahu ilayhi, Allah akapeleka wahai kwake Ibrahimu alayhi salatu wassalam ya kwamba la ya'lam ta'wilahu illa rabbil alamin, hakuna mwenye kutambua tafsiri kamili ya maneno haya subhanallah, hayuko katika wanadamu, hayuko katika viumbe, hayuko katika yeyote mwenye kutambua maneno haya ya subhanallah isipokuwa ni yule muumbaji wa walimwengu wote ambaye tunaona ni Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume akasema, ma min sabbah yusbih fihi al-abd, asema hakuna asubuhi yoyote ambaye waja wanaamka ikapitiliza waja hawa baada ya kuamka, hakuna asubuhi yoyote ambayo waja wanaamka isipokuwa iko hali ya tasbihi kwa namna ambavyo itakavyopita. Basi tambulike ya kwamba neno subhanallah bado lina umuhimu, na subhanallah ndiye yule ambaye kamchukua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kumtoa Maka na kumpeleka Palestina. Subuhul Malikul Quddus, anasema mtakaseni yule mfalme, fanyeni wingi wa kutakasa kwa hata neno subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah al-aliyyil azim, au subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Fanyeni wingi katika namna ya kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu huyu ndiye muumbaji na huyu ndiye katika kila namna. Bwana Mtume akasema inna bahra man hawlahu almalaika min nur, hakika katika bahari wako malaika ambao wamezunguka kuizunguka bahari. Malaika hawa pia ikiwa wameumbwa na nur, ala khairi min nur, lakini mbele yao pia viko vile vipambo vya nur. Biaidihim harabun min nur, asema katika mikono yao ima vile walivyovipanda kama sehemu ya vipandwa pia ni vipandwa vya nur. Yusabbihuna hawla albahra, malaika hawa wakifanya tasbihi ya kumsabihi Allah pembezoni mwa bahari kwa kauli ya subhanallah subhanallah. Kwa hiyo utaona subhanallah bado ndiyo kila namna, subhanallah ndiyo kila namna katika hali ya kutafuta utukufu. Ikiwa subhanallah haichukui hata dakika, ikiwa ndio wewe Muislamu na ndio mimi Waislamu au ndio sisi Waislamu, twaweza kwenda kubishana uwanja wa Taifa kwa masaa 5, twaweza kwenda kubishana uwanja wa Taifa kwa masaa 6. Inatushinda vipi kauli ya subhanallah katika namna ya kuonyesha utakaso wake Allah subhanahu? Ikiwa ndio sisi ambao tunatumia masaa 3 tunasubiri pambano fulani katika television, inakuwa vipi tushindwe kutumia dakika 10 kwa kauli ya subhanallah? Kwa hiyo utaona subhanallah ndiyo kila namna, na subhanallah ndiyo namna ambayo yeye kuweza kutuumbia sisi. Yusabbihuna haula albahra, malaika hawa hufanya tasbihi pembezoni mwa bahari, wayaquluna, ilhali wakisema subhana dhil malki, subhana dhil malki wal malakut, subhana dhil izzati wal jabarut, subhana alhayy alladhi la yamut, yusabbihu alquddus. Lakini uladi huu kwa kiuleta subhana dhil malki wal malakut, asema ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye ndiye mfalme, mfalme ambaye ndiye mtawala wa katika kila namna. Subhana dhil izzati wal jabarut, ametukuka Mwenyezi Mungu aliye mtukufu, ametukuka Mwenyezi Mungu mwenye nguvu. Subhana alhayy alladhi, ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye la yamutu, hatokufa. Haya ni maneno ambayo malaika hutamka ukando wa bahari. Ikiwa malaika wao ni watukufu kuliko sisi wanatamka haya, mimi na wewe tuna nini tusiyatamke maneno haya? Kwa hiyo utaona kwamba subhana alladhi, utakasikwa yule ambaye asra Amempeleka asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa. Utakasiko ni yule ambaye kampeleka mja wake kutoka Masjid alharam na kuelekea Masjid al-Aqsa. Anasema alladhi, huyu ndio yule ambaye au ndio msikiti ambao barakna, tumeubariki sisi kwa majambo mengi, tumeubariki sisi pamoja na yale ambayo yameuzunguka ule msikiti. Basi Waislamu tutambue katika haya twapasa sisi kuweza kumtaja sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu subuh au subuhu qudus, mtakaseni yule ambaye ni mtajwa wa kutajwa. Hatuna mwingine sisi wa kumsifu, hatuna mwingine sisi wa kumsabihi, tunaona kuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ameni rabbil malaikati waruh, ndiyo Mungu ambaye wa malaika wote, na ndio twaona huyu ndiye Mungu ambaye hata yule mkuu wa malaika Jibrail twaona huyu ndiyo Mola wake. Faman qalaha fil yawmi, imma yule atakayesema maneno haya subhanallah, au katika maneno haya kama walivyoweza kutamka malaika, subhana dhil malki wal malakut, subhana dhil izzati wal jabarut, subhana al hayy alladhi la yamut. Faman qalaha fil yawmi, imma yule atakayesema katika siku marra, alau mara moja, au fi shahri marra, au katika mwezi mara moja, au fi sanati marra, au katika mwaka mara moja, au fi umrihi marra, au katika umri wake mara moja, ghafara Allahu dhunuba, Mwenyezi Mungu humsamehe madhambi yake, walau kanat mithlu zabadi al-bahr, hata kama madhambi yake yalikuwa na ukubwa mfano wa wimbi la bahari. Waislamu, tuna njia nyingi za sisi kuweza kumfikia Allah ili mradi tusamehewe madhambi tulionayo. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe katika yale tulionayo, na tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe ulimi wa sisi kuweza kumtaja Allah Subhanahu ili tuweze kufikia mafikio yaliyo mazuri. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آله سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين، خصوصا منهم أمير المؤمنين سيدنا أبو بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن عبد المطلب، وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم من المهاجرين والأنصار رضوان الله تعالى عليه وعليهم أجمعين. اللهم اغفر لنا والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات برحمتك الله يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله عدد ما مس فوق الأرض ودرجة. لا إله إلا الله الذي بيده مفاتح الفرج. يا فرجنا إذا انقطعت الأسباب، ويا رجاءنا إذا غلقت الأبواب. لا إله إلا الله الرحيم الرحمن. لا إله إلا الله المغفور بكل لسان. برحمتك الله يا أرحم الراحمين. صلى الله على نبينا محمد وآله وأصحابه وسلم. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر